Silver, Silver,
Paro on the beat.
Ulinithamini ukaniweka moyoni, kakuweka moyoni, lakini zamani uligusa ndani ya jicho nika.
Street Vibe kutoka Mwanachuo TV ambapo tunaingia mtaa kwa mtaa, tunafanya interview na mastaa ambao wanachili katika mitaa yao, na leo tuko katika mtaa fulani hivi ambayo inajulikana kama Buhongwa. Au ukifika jijini Mwanza ukiulizia Buhongwa, hata mtoto mdogo anakupeleka. Tunapewa nguvu na Mwanachuo Outfit Store ambao wanapatikana maeneo fulani vya Sinza madukani. Ukitaka kung'aa kushine kama unapata ulivyopendeza hapa, nenda pale Mwanachuo Outfit Store. Bana, leo tupo katika mitambo, anapatikana msanii anafanya poa poa kabisa kwenye game la Bongo Flava, lakini pia katika game la Singeli. Anajulikana kama Elephant B Boy. Atatueleza unyama wake ni mwingi, game yake, safari yake ya muziki hadi kufika hapa imekuwaje. E bana, mambo vipi?
Kama kawa sana kabisa.
Poa kabisa. Harakati nimekuta umepoa nini, umewaka nini?
Fresh.
Hii mizigo hii dukani kama kilo ngapi?
Hii ni parefu sana. Hii nilichukua kama 500,000.
Kama 500,000. Oh, 500,000. 500,000 ni kama dola ngapi?
500,000 ni kama dola 2.
Kama dola 2. Kama dola, Elephant ametuambia kama dola 2. Sema poa. Wote tupa comment 500,000 katika dola za Marekani ni dola ngapi? Eh bana, tumefika katika mtaa wako kama hivi hapa hapa jeko wako au
Bana, hapa ni kwangu, nyumbani kwangu. Mazingira unavyoyaona hivi ni nyumbani kwangu.
oh.
Kwa nashukuru Mungu kidogo alichonipatia na bado tunapambana na naamini kwamba tutapata zaidi ya hapa hivi.
Safari yako ya kimuziki ipoje hadi watu wanakuja kumjua Elephant B Boy? Safari yako ya kimuziki watu wanataka kuifahamu.
Safari yangu ya muziki,
Mwenyewe kuna ugumu gani ambao unakukumba, ni zile obstacles ambazo unakumbana nazo katika kujimanage wewe mwenyewe?
kusema ukweli bana, kujimanage peke yako ni changamoto. Changamoto kubwa sana endapo labda nyimbo inahitaji watu wengi na watu hao inatakiwa walipe wote, wavalishe mavazi, msosi wanakuangalia wewe, usafiri, kila kitu. Kwa hiyo ni mambo mengi. Kwa hiyo lazima ujipange fresh ili uweze kutengeneza kazi nzuri, ujipange vizuri kabisa kifedha. Yeah.
Nikifuatilia katika project zako za huu mwaka, kuna kazi nimeona umetoa na mtu mzima Best Nasso kutoka kule mkoani Mara. Wewe ilikuwa kuna ugumu gani kumpata Best Nasso?
Best Nasso kuna producer wangu aliyenifanyia mchongo anaitwa Fenya. Yuko Pango Record pale hivi. Kipindi bado nafanya kazi na Chris Paro na alikuwepo na Fenya. So Fenya ndo akanifanyia mpango, akaongea na Best Nasso. Best Nasso akaja studio tukafanya ngoma. Yeah, ndio hivyo.
Oh. Hivi unafahamu kuna watu fulani wanajiita Nida?
Nida.
Eh.
Nida nafahamu Nida kama Nida, lakini sifahamu watu wanaojiita Nida.
Oh. Si ndio hao Nida. Hivi unaweza ukatueleza kirefu cha Nida hapa?
Kirefu cha Nida
Hata ambao wanatusikia kule waka.
nasema nini? Hayo maswala sikuyasomea. Ningekuwa nimeyasomea kidogo ingekuwa fresh. Sikusomea maswala ya Nida Nida na nini. Unaona bana.
Poa. Tukithrowback hadi Agosti 5 ulimposti msanii wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri. Hapa tunamzungumzia mtu mzima Baraka the Prince kutoka mkoani Mwanza. Ulipomposti kuna comment fulani pale niliona alikuja aka comment. Ulimposti akaja aka comment pale akasema kwamba akukubali, yani muziki wako haukubali. Wewe unamzungumziaje?
Sema ni kawaida ya binadamu. Unajua kila mwanadamu anafikiria, ana akili yake, ana mawazo yake pia, ana mdomo wake, kwa hiyo anaweza kaongea chochote anachojisikia. Kwa hiyo mimi kufika na kumposti msanii, ina maana inamaanisha namkubali. Yeah.
Ukiambiwa ushikilie list ya wasanii watatu bora Tanzania, wewe utataja list gani?
Listi ya wasanii watatu. Siwezi kutaja msanii mmoja kwa sababu wote wanafanya vizuri wasanii. Ni wengi sana wanafanya vizuri.
Au Wasafi.
Wasafi, yeah, na wenyewe wanafanya vizuri pia, lakini hata ukiangalia Konde Gang, King Music wote wanafanya fresh.
Imetokea dili ya kusainiwa katika lebo kubwa tatu. Namaanisha hapa kuna WCB, hapa kuna Konde Gang, hapa kuna Kings Music. Wewe unaenda wapi?
Hapo naamini kwamba labda wenyewe watanifuata, si ndio hivyo? Wenyewe wananifuata.
Hapa King Music, Wasafi, Konde Gang. Wewe unachagua ipi? Inabidi uchague moja uende nayo mjini.
Kulingana na vibe. Unajua unaweza ukanikuta niko na vibe la King Music labda. Unaweza kukuta niko na vibe la Konde Gang au la WCB. Kwa hiyo naweza nikaegemea kule ambako watanikuta niko na vibe. Yeah.
Ah? Kwa hiyo yoyote tu unafanya naye kazi.
Yoyote tu nafanya naye kazi.
Ah. Wewe katika utoaji wa project wako, yani inakuwaje, yani hadi kutoka project moja hadi nyingine unafanya nini?
Project moja hadi nyingine ni maamuzi yangu kwa sababu sina management. Na maana na mimi mwenyewe ninapoamua kwamba niachie ngoma kwa sasa hivi au mashabiki wanahitaji nyimbo, kuna watu wangu wa karibu ambao wanaweza kaoga wananistua kwamba bana, mbona umepoa sana. Kwa hiyo naachia kazi, naweza nikaachia hata kazi mbili tatu, unaona? Kwa sababu kulingana tunaenda na soko la muziki, ukiachia kazi nyingi kwa mimi kidogo bado si unajua, kwa hiyo zinaweza zisiende kivile. Kwa hiyo naachia kazi moja ili kusudi ipande zaidi.
Okay, mambo ya endorsement na promotion kwa wasanii ambao wanakuwa wanakuja katika game la muziki yanakuwaga yapo yamekaa kigumu sana, ni inakuwa vigumu kupata endorsement, promotion na advertisement. Wewe kwako swala la promotion waga unafanya nini yani hadi kupeleka nyimbo yako iwe viral?
Ni kuna redio, kuna baadhi ya redio ambazo zinanisupport kama kucheza muziki wangu. Kuna Metro FM, kuna Jembe ni Jembe, wanacheza sana nyimbo zangu. Unaona? Kwa na mimi mwenyewe nafanyaje? Napambana ili kusudi iweze kufikia hatua fulani hivi. Yeah.
Wewe kwa mfano ukiwa unatoka out na washikaji au unatoka out na mpenzi wako, ni vitu gani vitatu ambavyo lazima uwe navyo yani ili utoke out?
Cha kwanza ni pesa mfukoni, lazima uwe nayo ya kutosha. Alafu pili kuna lazima niwe na gari yangu binafsi na wana huwa nawabeba tunaenda nao sehemu, ndo kama hivyo. Hata kama nikiwa na manzi yangu ndo hivyo, lazima niwe na gari yangu. Yaani masuala ya kutegemea usafiri na nini hayo yashapitwa na wakati kwangu mimi.
Oh, hiyo imekaa kizazi sana. Hii ni Mwanachuo TV, unaweza kutufuatilia kule Instagram tunatumia mwanachuo_tz, kule Facebook pia tupo tunapatikana kama mwanachuo_tv, lakini unaweza ukasubscribe katika YouTube channel yetu Mwanachuo TV ukaweza kupata update mbalimbali, Straight Fact, Unifashion, ambapo tunapewa nguvu na Mwanachuo Outfit Store. Inapatikana kule Sinza madukani. Wewe ukifika Sinza madukani ulizia Mwanachuo Outfit Store. Unafika pale unapata mwenyama kama yote, kuna sneakers, kuna cap, kuna jeans koti, denim jeans kwa shilingi 19,000 tu, lakini pia unapata t-shirt kali kwa shilingi 15,000.